Usimchanganye Mungu pamoja na miungu mingine yoyote. Usimchanganye Mungu na uchawi. Usimchanganye Mungu na mairizi. Usimchanganye Mungu na waganga. Usimchanganye Mungu na dhambi ya aina yoyote. Hapo utatengeneza mahusiano yako yatakuwa mazuri na Mungu, na ukiita Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa hiyo hapa tunaona mtumishi wa Mungu Danieli ambaye anatengeneza mahusiano yake kwa kufanya ibada na maombi. Hakuna kitu chochote tunakipata kwa Mungu pasipo kuomba. Kila kitu ambacho tunakitafuta kwa Bwana lazima tuombe, lazima tufanye ibada na Mungu wetu. Anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Unataka chochote Bwana afanye kwenye maisha yako, hicho kitu kitake kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kufanikiwa kwa kuvaa mairizi, usitake kwa kufanikiwa kwa kwenda kwa waganga, usitake kufanikiwa kwa kutoa kafara. Taka kufanikiwa kwa maombi.